Ebana, leo hii Diamond Platnumz ameandika kijembe hiki hapa kupitia Instagram pamoja na Snapchat, na watu wengi wanahisi kwamba hiki kijembe moja kwa moja kinaenda kwa mtu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz, na sasa hivi tunajua kwamba mtu wa karibu ni Zuchu, na hadi sasa hivi ni mtu na mume wake, hivyo maneno haya pengine yanaenda kwa Zuchu, kama si kwa Zuchu basi ni kwa mpenzi au mchepuko wa Diamond Platnumz. Unajua hivi karibuni kuna story mbalimbali kwamba Diamond Platnumz anatoka na mwanadada mmoja anaitwa Haveli, na huyo dada tayari amepangiwa nyumba Goba pamoja na Sinza. Huyo ni mwanadada mrembo kabisa, na ukimwangalia kwa mbali kidogo ni kama amefanana na Zuhura, amefanana na Zuchu. Hivyo watu wengi wanasema kama sio hiki kijembe kinaenda kwa Zuchu, basi moja kwa moja kinaenda kwa huyu mwanadada mpenzi mpya wa Diamond Platnumz. Bana, kupitia Snapchat Diamond Platnumz ameandika maneno yafuatayo. Amesema kwamba unatumiwa nauli, unakula hela ya bodaboda, lakini pia unatumiwa bodaboda aje kukuchukua, bodaboda anakukula wewe. Hilo ni jambo ambalo lipo wazi kabisa ambalo Diamond Platnumz ameandika, na pengine ni kijembe ambacho kinapatikana kwenye wimbo, lakini watu wengi wanasema pengine hapa Diamond Platnumz anamwandikia mchepuko wake, au si mchepuko wake tu, anamwandikia Zuchu. Sasa sijajua kama kweli msanii Diamond Platnumz anamaanisha kwamba bodaboda anamla mchepuko wake au anamla nani. Hilo ni jambo ambalo limeacha maswali mengi sana, na hapo kwenye caption Diamond Platnumz ameishia kucheka tu baada ya kuandika maneno haya kwamba anamtumia hela mpenzi wake, anakula pesa, alafu baadaye tena Diamond Platnumz anamtumia bodaboda huyo mpenzi wake, bodaboda anaenda kumla mpenzi wake. Bana, hilo ndo jambo ambalo limetokea, nikasema hapana, jambo hili nikuletee hapa tujadiliane. Unahisi ujumbe huu unamhusu nani haswa? Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Uwe na siku njema.